Kushajihishana. Sina mashaka na mipango ambayo nimeelezwa hapa. Ili tufanikiwe haya, lazima tushajihishane kwenye uandikishaji namba 1. Uandikishaji unapokuja, lazima tuhakikishe sote, kila ambaye anastahiki kuandikishwa anakwenda kujiandikisha. Lakini ikifika ule wakati wa kupiga kura, maana unaweza ukaandikisha lakini pia baadaye kwenye kupiga kura usiende. Ikifika wakati wa kupiga kura, kila mmoja hakikisha mama ndani ya nyumba unashirikiana na baba na watoto wote wanaostahiki wanakwenda kupiga kura mapema sana. Na nimeanza kutaja mama kwa sababu mama ukimkabidhi kazi haiharibiki. Asitokee mwanapangani yoyote mwenye haki ya kupiga kura akakosa nafasi ya kupiga kura. Lazima twende tukakitetee chama chetu, na utetezi wake ni sote kujitokeza kwenda kupiga kura. Vijana wana slogan yao, wanasema tunazima zote. Tunataka tuweke historia mwaka huu na inawezekana. Pangani na mkoa wetu wa Tanga tumesema uwe mkoa wa mwanzo kuchagua viongozi wa CCM, tushinde vitongoji vyote, tushinde vijiji vyote, tushinde maeneo yote ambayo yamewekwa. Tunasafisha, tukifika mwaka 2025 tunakwenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao chama kitawapitisha. CCM oye! Hapo vipi? Na tunawakaribisha wale wengine wote waje waone namna ambavyo tunaishi kwa amani na utulivu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Utulivu huu ni kwa sababu ya mafanikio ya kazi ambayo inafanywa na Dr. Samia, kazi ambayo inafanywa na mwenyekiti wetu, kazi ambayo inafanywa na mbunge wetu kwenye eneo hili la Pangani. Nataka niwaombe wana Pangani tuendelee kushirikiana na tuendelee kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu. Lakini kwa sasa nikiwa mlezi, na nataka niseme hapa, sitakubali kulea mtu ambaye anavunja katiba ya Chama cha Mapinduzi. Sitakubali kumlea mtu ambaye hafuati miongozo ya viongozi wetu. Kwa hiyo nataka wanapangani tutoe mashirikiano kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na mbunge wetu, tutoe mashirikiano kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na madiwani wetu, tutoe ushirikiano kwa kazi nzuri ambazo zinafanywa na viongozi wetu wa chama, lakini pia tutoe mashirikiano kwa viongozi wetu wa serikali ambao nao sote kwa pamoja tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naelewa imetajwa baadhi ya miradi, kuna baadhi ya miradi haijakamilika. Niwahakikishie wanapangani, dhamira ya rais wetu ni njema, na miradi hiyo tuendelee kuwa na subra, miradi hiyo itakamilika, na Pangani na maeneo mengine tutaendelea kufaidi matunda ya Chama cha Mapinduzi na tutaendelea kuona kazi kubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Niwaombe viongozi wenzetu wale ambao wana uwezo wajitolee kwa ajili ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Mbunge alilizungumza pale juu ya mashirikiano baina ya Zanzibar na hapa Pangani. Nilitaka nitoe taarifa, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi tayari ameshaagiza boti mbili za kasi mpya. Boti mbili za kasi mpya ambazo zitakuja kuhudumia baina ya Zanzibar, Tanga, Mombasa. Kazi hiyo itakapokamilika si muda mrefu, boti tumeshaziagizishia na zile zinaundwa, si kwamba unaenda kununua used, mpya kabisa. Kwa hiyo zitakapokuja, na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, nitaangalia uwezekano mkubwa wa kuona namna gani Wilaya yetu ya Pangani na mkoa wetu wa Tanga unafaidika na usafiri huu. Lakini pia Mheshimiwa Rais amejenga bandari ambayo tunaendelea nayo pale mkoa wa Kaskazini Pemba, ina eneo moja linaitwa Shumba. Pale Shumba ni karibu sana na Mombasa, na ile bandari inakamilika, tunategemea sana ndani ya kipindi cha miezi 2 ijayo itakuwa imekamilika. Wiki 3 nyuma nilienda kukagua, kazi inaenda vizuri, tunategemea ndani ya kipindi cha mwezi mmoja miwili itakamilika. Ikikamilika bandari hile, maana yake itakuwa na uwezo sasa ya kupokea meli ama boti.